Na kwa yule mwananchi ambaye anakusikiliza, how does the information reach this person akiwa kule mashinani, information inamfikia vipi?
Asante sana. So unaona wewe mwenyewe hata hujatoka wadi ya Ganda, lakini uliona information. Inamaanisha information inafika kwingi. Tuko na njia zenye ambazo ziko yule kuna mtu mwenye ambaye anasimamia mawasiliano, na haya mawasiliano yanashuka kutoka ngazi kuu ambapo ni bodi ya komiti ya mawasiliano, inashuka mpaka chini, ngazi ya chini kwa mzee wa kijiji. Kivipi? Mimi nikitoa wito nikisema ya kwamba basi tufanye hivi kulingana na mapendekezo, tutoe siku fulani, wakishakaa wanakaa wale viongozi wa kila polling station pale maeneo ya Ganda, katika vile vituo vya kupiga kura kuna viongozi 10 kila kituo, wenye ambao baadaye watapelekewa ujumbe kwa pamoja. Wakishatoka pale, ule ujumbe wanausambaza huku chini mashinani. Vile vile utumia upande wa chifu, wanakuwa na wazee wa kijiji, kwa sababu hili jambo ni jambo la jamii. Wazee wa kijiji wakishapata habari wanaambia wazee wa nyumba kumi, inakuwa rahisi ule ujumbe kusambaa kwa haraka. Kwa wale wananchi wa Ganda wenye ambao wako nje ya Ganda, wenye ambao wako masomoni, tuseme kama Thika kama wapi, wako na uwezo wa kupata hizi habari kupitia inaitwaje, mitandao ya kijamii. Tunatuma katika WhatsApp, katika Facebook group zetu, katika Instagram zetu, na tunahakikisha kwamba ujumbe umeenda mbali sana. Kwa hivyo huu ujumbe hata wakati wa leo watu wengi sana wanaweza kupata ujumbe kwa wakati mmoja na kwa haraka kabisa, na ilionekana dhahiri kwa sababu tulitoa ujumbe na watu walikuja wengi sana.
Okay. Na kuna hili swala la wale impromptu, wale wazazi ambao wanakuja baada ya kwamba ameshatoa matangazo, baada ya zile fomu zishajazwa na wako na matatizo ya kifedha kuhusiana na masuala ya karo. Wewe kama kiongozi wa Ganda, ni mpango upi ambao ama wewe hufanya nini ili kuweza kusuluhisha tatizo kama hilo?
Asante sana. Kwanza kabla basari tulifuatwa kabisa na watu wenye ambao walikuwa kabisa na uhitaji, na nashukuru kabisa katika wale staff wangu, mimi mwenyewe, komiti, tuliweza kukaa chini na kupanga mchakato, tukaomba misaada katika mashirika. Mashirika zaidi ya 10 walisaidia watu wetu kwenda shule. Kwa hivyo hiyo ni njia moja kati ya zile huwa tunafanya. Tulihakikisha kwamba kuna vijana zaidi ya 20 wamechukuliwa na scholarship, wamechukuliwa na mashirika, wamepewa scholarship, wamepelekwa masomoni kabla basari haijatoka. Wale wenye ambao wanakuja baadaye, ile milioni 5 ni kidogo ule awamu ya kwanza, lakini sisi huwa tunaweka mpangilio wenye ambao tunagawa kiasi fulani, alafu kiasi fulani kinabaki kama akiba, kwa sababu unaweza kuja ukapata mtu mwenye ambaye ako na uhitaji mkubwa kabisa, labda ni yatima kabisa, alafu hana msaada wowote. Mtu kama yule lazima uhakikishe kwamba yuko shule, na endapo lile salio limeisha, tunaweza kuandika barua kutoka katika ofisi ya wodi, ofisi ya MCA, kupeleka kule shuleni, kama kwa kizungu wanahitaji a commitment letter, kuhakikisha kwamba wewe mzuie mwanafunzi, usimfukuze. Sisi kama ofisi tuko tayari kumsimamia, lakini kwa sasa hakuna hakuna pesa, lakini awamu ikitokea ya pili tutahakikisha kwamba tumekuletea pesa, mtoto azidi kusoma.
Okay.
Tafadhali tunakuomba tushirikiane. Mambo kama hayo ndio huwa tunafanya katika ofisi.
Sasa tunapokamilisha, mheshimiwa, pengine utuambie wito wako kwa wazazi kuhusiana na swala hili la basari.
Wito wangu kwa wazazi, usichukuliwe kwa ubaya, lakini hii basari haimaanishi kwamba itakuja itasomesha kila mmoja pale Ganda ama eneo lolote hapa la Kilifi. Basari yenyewe kitu cha kwanza ilikuwa imewekewa for the bright and the needy, lakini ni ile ya kwamba kama viongozi hatuwezi tukawacha watu wengine nje. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba mzazi yoyote mwenye ambaye ana mwanafunzi ahakikishe amejibidisha angalau yule mtoto ameanza shule. Unaweza ukapata cases nyingi, unaletewa mwanafunzi yuko nyumbani, mzazi hajashughulika, anasema anangoja basari impeleke kule shule. Maneno kama yale pia kuna ukosefu wa kuelewa. Mzazi kidogo jibidishe, mtoto ameanza shule, wakati ukiona umekwama ndio basari inaweza kuja ikasaidia. Kuna zile cases zingine special zenye ambazo zinahitaji kuangaziwa kabisa, wale wenye ambao hawana uwezo na ni wasomi kabisa, zile huwa tunazifuatilia kwa kina sana.
Okay.
Lakini wito wangu kwa wazazi, wahakikishe watoto wao hawabaki majumbani, sijui kwamba eti wamekosa basari. Wahakikishe kabisa wamefanya bidii, watoto wameanza masomo, sisi hapa kwingine tutakuja tutaendelea kusaidiana.
Okay.
Asante Mheshimiwa Oscar kwa kuweza kupokea simu na kuweza kurespond kwa masuala haya kuhusiana na mgao wa basari.